Ah.
Ah.
Shuka maneno.
Oya mwanangu, nimefika hapo kwa mzee bwana. Mzee mwanangu nimemwimbisha stori za huku na kule, ameeleweka.
Kwa hiyo kazi tayari.
Kazi ipo mwanangu.
Wewe usitalie.
Ah. Yaani hapa mimi nilicho nacho sasa hivi nikipokea tu kile kiasi alichotuahidi, nikaweka heshima kwanza bwana.
Ukaweka heshima wapi tena ndugu yangu?
Mi lazima nikaeke kwanza heshima. Si kule tulikofukuza jana kwenye baa.
Ah, kule hivi.
Lazima nikaeke kule kidogo heshima eh.
Hebu subiri kwanza. Maanake kazi inaanza lini?
Kazi hata sasa hivi tunaenda, mzee ameeleweka.
Ah, sasa hii heli.
Sasa mimi nikwambie mwanangu, nikitoka hapo kuweka heshima baa, naenda kwa yule binti yule ambaye anatusumbua sumbua yule mwanangu, lazima nikabwage minoti.
Aha. Nani? Nani?
Si huyo kwa nini hapo yule Esther.
Esther, Esther huyu.
Eh, ah, huyo huyo.
Ah, sasa huyo, sasa wewe si unajua kabisa huyo ni shemeji yako.
Shemeji yako umeoa. Wewe acha masiara bwana. Mie mwanangu yule sikujui kwamba na wewe umeoa. Yule namjua kama yuko single girls.
Yaani wewe sikia, unaanza kunichanganya.
We. Na kuchanganya umekuwa zeke basi.
Wewe siku zote unajua kabisa kwamba ni shemeji yako na mchawi aliyekuwa anaingilia kati ni pesa. Sasa umeleta habari zilizoeleweka, baadaye tunanii vizuri, sio unaanza kunichanganya.
Bana mie ndo nimeweka mpango wa pesa umepatikana ndo mimi. Sasa wewe kama unaleta masiara mimi napaziba pale ambapo panataka kufunguka. Pesa haipo, mimi ndo natafuta washikaji wengine tunaenda kupiga mpango mwanangu. Maisha yanaenda mujarabu. Ah!
Wewe unazingua mwanangu.
Azengo mwanangu. Sawa bwana, kaa hivyo hivyo sasa. We sasa kama unabisha mwanangu, mimi ndo nimeshikilia mpango wa hela. Kaa hivyo hivyo. Ah!
Oh, sikia basi.